When you think about the zero waste implementation that we have done as Nipe Fagio in Tanzania, we are doing this since 2019 now, so it's a little bit of time. And we have learned a lot and we have done a lot with that time. We became one of the recognized zero waste implementers globally.
Taasisi kama Nipe Fagio ilitusaidia kufanya ukubwa wa huu mfumo, kuweza kuuweka na umefanikiwa. Sasa ni wajibu wetu kuubeba, kuutunza na kuulea.
And that's part of the recognition. That's part of people understanding that the work that we are doing here is valid, is solid, and is something that more people can learn from, and we can also keep learning from others as we move.
Unaanza kuona kwamba muda wa huyu mwananchi unakuwa ni mzuri kwa sababu yeye hashughuliki tena na swala la taka, yeye anafanya shughuli za maendeleo.
Kwamba zile taka ambazo tunazikuta ziko katika mazingira yetu zina uwezo wa kurudi na kutengeneza faida kwa vijana kwa kuwatengenezea wao ajira.
Kwa sababu hapo mwanzo vijana wengi walikuwa wanazurura ovyo. Wakina mama walikuwa hawana kazi. Mpaka sasa hivi wengine wanatafuta, wanaomba sasa hivi wafanye kazi. Kwa hiyo imewasaidia vijana wengi sasa hivi hawazunguki tena mtaani kama mwanzo. Kutokana na Taka Sifuri imewasaidia kuwapa ajira.
Maana umetuwezesha, umetupatia ajira watu wasiopungua 16 na kila mmoja anafurahia faida ambayo inatokana na mfumo wa Taka Sifuri.
Kwa hiyo viongozi na wao wamejitoa, wakajua kwamba vijana tumepata ajira, kwamba na sisi tunahitajika kulipwa, ndio maana tunahusika nao na wanatupa support kweli kweli.
Tayari thamani ni kubwa katika hili. Wamepata kazi ya kufanya, wamepata ajira kupitia hili. Sasa wana elimu ya kutosha, wameiva vya kutosha, wanahudumia pia na jamii na wanahudumia pia familia na wanajikimu katika majambo yao kadha wa kadha.
Faida ambazo zimeleta kwanza ni tuseme ni ajira, na hiyo inatokana ni kwamba ni ajira ya kudumu ambayo inamfanya mtu ambapo akijua kwamba akilala anajua anamkia wapi katika kazi.
Kazi yangu imenifanya kuwa na kipato. Natatua matatizo yangu, natatua changamoto zangu za kifedha pamoja na familia yangu.
Huu mfumo wa sasa ni mzuri kwa sababu kwanza unatenganisha taka, alafu pili muda wanachukua kila baada ya siku mbili au siku, yani wanapita kila baada ya muda, tofauti na nyuma.
Kwa gharama imepungua kidogo kwa sababu kama kule tulikuwa tunalipa shilingi 8,000, kwenu nyinyi tunalipa shilingi 5,000. Na pia vile vile una uwezo pia kuilipa kwa awamu labda ni mbili. Wanapokuwa wanapita wiki, kwa hiyo najikuta kwamba ni sina tena uchafu yani.
Mimi nashikiliana na wao watu wa mikokoteni kwa matatizo madogo madogo ambayo ikiharibika mimi ndo naichomeleaga.
Taka Sifuri tunapoingia kwao huwa wanatufurahia sana wanapotuona. Wasipotuona au usipoonekana kwa siku moja, akaenda mwenzako anaulizwa ule mwenzako yuko wapi? Maana tumekuwa kama family sasa na wale wananchi wetu.
Tulianza na matoroli haya unayaona matoroli, unaona matoroli haya? Tulianza nayo. Sasa baadhi ya watu walikuwa wanaogopa hii kazi, kusukuma matoroli kwenye milima na zile ndoo kubeba taka za ozo, watu wengi wakawa wanaogopa. Sasa mwenyekiti akaja akaniambia, mimi mwenyekiti kuna siku nikaona naye akaniambia, mdogo wangu kuna kazi pale ya usafi na mazingira, ila watu wengi wanaogopa ile kazi. Basi mwenyekiti akaniambia siku uje kuanza kazi, nikamwambia basi mimi kesho nakuja kufanya kazi. Wewe utaweza kweli? Maana wewe ni msanii, kusukuma mkokoteni na kubeba ndaa za tokoozo kwenda mtaani kumimina nini? Si utaona aibu? Nikamwambia hamna, hii ni kazi. Alafu chengine mimi napenda mazingira. Kwa hiyo kufanya ile kazi watu wengi wakawa wanaona, hey, hadi yule msanii anafanya. Watu wakaanza kuhamasisha, twende na sisi tukaombe tuanze kufanya kazi. Kwa hiyo watu wakawa wanamiminika kuja kufanya kazi. Na kama kituo unavyokiona. Tanzania taka sifuri inawezekana, baba o mama nasema nipe fa, o baba o mama nasema.
Sasa vile vitu ambavyo vitakuwa vinatengenezwa kutokana na taka, zitakapokuja zile taaluma, tutafungua vijiofisi vidogo vidogo ambavyo vitawasaidia vijana kujiajiri wenyewe, lakini na vitu vyao sasa tutakuwa na kazi ya kuangalia masoko ya kuweza kwenda kuviuza na hatimaye wakaweza kupata tija kama wanavyopata tija wenzetu wa nchi nyingine.
Tunatamani watu wasitumie dagaa au soya, watumie chanzi kwa ajili ya kulishia mifugo yao.
Wadogo kila hapo wananenepa, wanakuwa wazuri hao. Hawa, si unaona? Haya. Huyu bata uzito wake ni matokeo ya kula chakula hiki Taka Sifuri. Wadudu hawa imemsaidia kunawiri
na kuwa hivi. Nimeona watu wakiitumia mbolea ile kwa ajili ya mazao na ni mbolea nzuri sana. Mimi nimeshuhudia kwa macho kwa jirani yangu alikuwa na bustani ya mboga mboga. Kwa kweli tulipata mboga nzuri nzuri za kijani kweli kweli, mpaka yani asubuhi ukifika yule mama mpaka anachoka kuchuma mboga.
Kama nilivyotengeneza mara ya kwanza mbolea ikatoka vizuri, nikapata kwa ajili ya matumizi yangu ya mboga mboga. Kwa hiyo nilikuwa napata vijihela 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 hadi sasa hivi nazidi kupata 200 200.
Taka rejeshi inayo faida kwa sababu nimeona kwamba nikitenga chupa za plastiki naweza nikazibana sehemu moja kwa uzito husika, labda kama ni kilo 50, nikakusanya nikaenda kuwafikishia wahusika, nikanufaika na hizo taka rejeshi.
Taka zote ambazo zimemaliza muda wake wa matumizi zinarudi kwenye mfumo wa kutumika tena, na hivyo kuondokana na swala zima la uzalishaji wa taka ambazo hazitumiki tena.
Lakini pia mfumo wa taka sifuri ni nafuu, ni mfumo ambao ni nafuu kwa sababu ukijaribu kuangalia utaona kwamba jamii yenyewe ndio inamiliki mfumo, lakini pia ukijaribu kuangalia haitumii, yani tunasema kwamba haitumii gharama kubwa kwa sababu haihitaji kwamba uwe na magari kwa ajili ya kupita kila mtaa kuhakikisha kwamba unachukua zile taka ambazo tayari zipo kule au zimezalishwa kule mtaani. Kinachofanyika ni kwamba tunatumia waste cart ambazo wanatumia waste collectors, wanaweza kuchukua taka, wanaenda nazo mtaani wanachukua taka. Kwa hiyo matumizi ya waste cart imekuwa ni kama mbadala wa kuendelea kupunguza hilo tatizo.
The other big topic of conversation right now is on methane. A lot of countries have taken pledges, signed the methane pledge, to reduce the amount of methane emissions their country is contributing by the year 2030. If your country is not a signatory of that, encourage them to do that. And how do they actually do that? How do they reduce their methane emissions? The easiest and the simplest way to do that is food waste. Each country produces a tremendous amount of food waste, and in the zero waste system that we are talking about, it is managing that organic food waste separately. And if we're able to do that, we can eliminate or reduce the amount of methane emissions significantly. So composting is a real game changer in achieving methane reduction. And whether this happens at an individual level or at a systemic level, it needs to happen in order for us to achieve those reduction targets.
Many cities around the world are adopting commitments to reduce waste disposal, to reduce methane emissions from the waste sector. And models like the ones being implemented in Tanzania bring concrete examples of how the practicalities of implementing those commitments and taking them into action can happen in a context like mega cities in African countries, also smaller cities. They also provide a nice, a very interesting example of how advancing towards zero waste can happen in a way that is just, that is people-centered, that is decentralized, so fitting within urban settings, and in a way that is effective and is done building ownership from the people in a way that citizens care about the systems and sustain it in the long run.
So people can basically understand, you can increase recovery rates, we can allow recyclers to recycle whatever it is that is available, we can compost everything that we can compost, we can have black soldier flies, we can nurture the soil and return to the soil everything that we have taken out of the soil. So there are many aspects of it that are basically integration at the community level and at the local level. But that can only happen with decentralization. So people can basically be in touch with their waste, but when you are in touch with your waste, you are also in touch with your life choices.
Faida za kimazingira ni kubwa sana, kwa sababu kama takataka hizi zote zingeishia kwenye dampo, zingeenda kutengeneza hewa ya methane ambayo inachangia katika mabadiliko ya tabia nchi, ongezeko la joto na madhara mengine mengi ya kimazingira. Sisi takataka tunazozitumia ni za aina moja tu, taka ozo ambazo sisi ndo tunazitumia. Kwa tunashirikiana na MRF kwa kuwa wao ndio wana jukumu hilo la kutenganisha takataka hizo. Kwa wakishazitenganisha wanatuletea hapa kiwandani kwetu na sisi tunazitumia kama malighafi kwa ajili ya uzalishaji wa funza hao wanaoitwa chanzi.
Zero waste is by default a system for collaboration. And so nobody will be able to achieve a zero waste world by him or herself. We need to have a lot of people doing zero waste, a lot of people implementing zero waste. We need to have So many organizations focusing on zero waste. So we decided to basically take the opportunity to share our experience and teach other people how to do zero waste, exchange with other people also their experience on doing zero waste, so we can basically be stronger together. We can achieve much more together than we would be able to achieve individually.